Tuma naenda hapa narudi, naenda pale narudi, naenda pale narudi. Alafu akanikalisha chini akanambia, nashangaa kile ninachoona kwa hii ripoti ya damu ni vipimo vya mtu ambaye anafaa kukua ako kwa oxygen ICU. Lakini nashangaa wewe unatembea, ulikuja mwenyewe? Did you drive? Nikamwambia hapana, nilikuja na gari ya public. Na uko sawa? Naambia niko sawa. Sema neema. Haleluya. Akanituma kwa picha. Nikaenda kwa hospitali fulani nikapimwa. Picha, ripoti ya damu inasema ini, it is either imeisha, cirrhosis, ama ini imefura, ina shida, haifanyi kazi. Lakini picha waliopiga wanaona ini halina shida yoyote, size ni ile ile, halina alama, halina uvimbe, halina chochote. Nikachukua ripoti nikapelekea daktari, akachanganyikiwa zaidi. Wakanituma vipimo vingine sasa kwa hospitali tofauti. Kwenda inaambiwa ini la huyu jamaa limekufa, halifanyi kazi. So nikakuwa cancelled, nikaambiwa utapitia hizi stages, no cause of alarm, sisi tunaanza kupambana na wewe na madawa. Hii ni ishara ya sumu, tena sumu mbaya, but we will reverse it. Ukaniuliza wewe una imani? Nikamwambia nina imani, we will reverse it. Sasa hiyo nimepostiwa kanisani na kama mwaka mmoja hivi, because ilitumwa Mtopanga 2021 and that was 2022, just before that. In fact ilinianzia 2021 mwezi wa 10 hapa, na nikapambana na matibabu mpaka 2022 after the elections. Nakumbuka nilienda nyumbani kupiga kura nikiwa mweusi mweusi kama makaa. Nikaanza matibabu na leo bado nahubiri. Haleluya, haleluya. Nguvu ya Mungu, pana nguvu.
Yes.
Mungu yuko, ako hai.
Yes. Yes.
Ukienda baharini, sijui unaenda kuogelea tu, lakini ukienda baharini tafuta wakati, kaa kando, jaribu kuangalia vile yale maji yametapakaa, na ujiulize ni nani anayeyashikilia.
Yes.
Hayawezi kufurika yafunike mji wa Mombasa, lazima kuna Mungu. Ukipanda gari, ukishuka salama, ni ishara ya kwamba pana Mungu.
Yes.
Ukilala ukiamka, pana Mungu.
Yes.
Kinachokuwezesha kuishi ni nguvu yake, sio afya ulio nayo.
Yes.
Hapana, maisha yako ni sawasawa na jipu katika mikono ya Mungu.
Yes. Amen.
Akilifinya maisha yameenda.
Yes.
Kwa neno lake uhai wa mwanadamu unaondoka.
Yes.
Uhai wa mwanadamu ni kama umande, jua linapotokelezea umande unakauka. Maisha yako bila nguvu ya Mungu hayana maana. Ishi ukijua unahitaji nguvu ya Mungu ndani yako.
Amen.
Unalilia kuona mabadiliko. Hauhitaji muujiza mkubwa, unahitaji tu imani ili nguvu ya Mungu ifanye kazi ndani yako.
Yes. Amen.
Yaani ni kama hii ya taa. Sijui ya taa ni gani hapa, lakini kama ya taa ambayo ukizima, ukifinya ama ikikaa hivyo ikiwa imezimwa, hapa ndani panakuwa giza. Lakini wakati umeenda kubofya kuwakisha, nuru inawaka. Ndivyo vya nguvu ya Mungu ilivyo.
Yes.
Ile switch ni imani yako. Bila kuwa na imani hauwezi kumuona Mungu maishani mwako.
Amen.
Hauwezi kuona nguvu ya Mungu maishani mwako.
Amen.
Hauwezi kutoa ushuhuda wa ukombozi na vita ambavyo kwamba Bwana amekupigania.
Yes.
Unahitaji kumwamini Mungu. Unahitaji kujua ya kwamba Mungu yuko.
Amen.
Unahitaji kujua ya kwamba ana uwezo. Unahitaji kujua ya kwamba yeye ndiye ambaye anakufanya wewe uwe jinsi ulivyo. Jioni ile aliponitokelezea pale kanisani tukiwa maombi, neno hilo siwezi lisahau. Nikamuuliza, wewe ni nani? Akaniambia, kama sio mimi haungekuwa pale ulipo. Kama sio mimi haungekuwa jinsi ulivyo. Nikamwambia, unataka nifanye nini basi? Akanambia, piga magoti utubu. Wapendwa, nikalia.
Na wakati nilipoamka, wapendwa, tumemaliza, tunataka kwenda, nikawaambia nipeni dakika 5 niwaeleze kile kilichotokea nikiwa hapa. Nilipoeleza mpaka kumaliza, mama mmoja akainuka akanambia, hapa tulichokuwa tunaona ya kwamba sisi tunaabudu na wewe unaongea kwa ndimi unanyamaza, halafu mama ya mchungaji Henry naye anaongea kukujibu, so mkawa mnabadilishana, ili hali mimi kule katika ule ulimwengu nilikuwa ninaongea na sauti ambayo sioni mwenyewe, simuoni, lakini ni sauti yenye makali, sauti kali. Haikuji ya kukutisha, inakuja na upole mzuri, inakuja na utaratibu mzuri, lakini inaua. Yaani ukisimama kuisikiliza, you become nothing. I don't know how to put it. You become nothing. That is the power of God in our lives. Aliyebeba nguvu ya Mungu anajua kunyenyekea. Aliyebeba nguvu ya Mungu anajua kumtafuta.
Yes.
Aliyebeba nguvu ya Mungu anajua kujiachilia katika uwepo wake.
Amen. Amen.
Aliyebeba nguvu ya Mungu anajua kumwambia Baba, niko hapa nisaidie.
Yes. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Pika makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri, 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 mazuri. Hapana, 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 hapana. Hiyo anointing yote makofi kama hayo. Simama kwa miguu yako tupike makofi mazuri. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Nataka tu inue mikono yako utamke jambo kwa mtumishi wa Mungu. Hakika yale ambayo amenena mahali hapa si yeye, bali ni Mungu aliye ndani yake ndiye amemtumia. Yale ambayo amenena mahali hapa, tamka tu jambo, tamka jambo, tamka jambo juu ya mtumishi wa Mungu. Mwambie Mungu asiti kumtumia zaidi na zaidi, asiti kumuongoza kwa kazi nzuri aliyoweka ndani yake. Asionekane yeye, bali aliye ndani yake aonekane. Asiti kumpigania na kumtetea na kumuongoza. Mungu wetu ni mwaminifu, hakika utabaki kuwa Mungu. Asante kwa neno lako, asante kwa mtumishi wako kumtumia Bwana. Hakika amebariki mtu, ameinua mtu na amekomboa mtu. Uimitiwe, uinuliwe Baba, maana hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, maana unaenda kutenda mambo ya ajabu. Katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, sote tuseme, sote tuseme, na sote tuseme, celebrate to Jesus. Ay, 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 ay. Amen. Tuketi kwa viti vyetu vizuri, inapendeza. Amen. Salimia jirani, mwambie inapendeza ukikaa katika uwepo wa Bwana. Amen. Na uruhusu imani ifanye kazi ndani yako. Amen. Pasipo imani haitafanya nini? Hapana, hapana. Pasipo imani haitafanya nini? Haifanyikiwi. Amen. Turuhusu nguvu za imani zikae.